Wakamtukuza Mungu wa mbinguni. Wanafanya yote yanayowezekana. Ndio maana ya kuwa Mwadventista Msabato. Kuna mwandishi mmoja anaitwa Thomas Edison anasema hivi, hakuna mbadala wa kufanya kazi kwa bidii. Anaendelea kusema, kama utaangalia pembeni, kama utaangalia kukuzunguka wewe, utagundua kuwa watu wote waliofanikiwa ni wale waliojitoa muhanga katika kufanya kazi kwa bidii. Haleluya!
Amina.
Mungu anataka watu wa Mungu wafanye kazi kwa bidii. Anataka kila mtu afanye kazi kwa bidii. Hakuna njia ya mkato wewe kupata pesa, hakuna njia ya mkato wewe kujenga nyumba nzuri, hakuna njia ya mkato wewe kununua magari, hakuna njia ya mkato kujenga kanisa kama hili kanisa linalojengwa. Litajengwa na watu wenye bidii, litajengwa na watu ambao wanajitoa, watu ambao wanaamua kufanya kazi ya Mungu, litajengwa na watu wenye bidii. Edison anasema litajengwa na watu wenye bidii. Ngoja niwaambie, ukifanya kazi inakuletea furaha. Kazi inakuletea nini? Furaha. Kazi inakuletea uwe na hamu ya kutekeleza malengo ulio nayo. Inakufanya kuongeza ubora wako wa utendaji wa kazi. Kwa mfano, ukifanya kazi kama hii iliyofanywa ya kanisa hili, unafikiria nitafanyaje iwe bora na iwe bora zaidi. Kazi inakufundisha kujiamini. Unajua, mimi sio ombaomba, mimi sio hohehahe. Fanya kazi mama, fanya kazi baba, fanya kazi. Hakuna mafungu yanayosema kina mama hawatafanya kazi. Hayo mafungu hayapo. Wote tutafanya kazi. Mmoja atakuwa ni kichwa, mmoja atakuwa ni msaidizi. Wote tutashirikiana, tutafanya kazi. Halafu siku ya Sabato unakwenda kanisani, unakwenda kwa sababu umefanya kazi. Kama ukufanya kazi wiki nzima, unakwenda Sabato ya nani? Wewe sio Msabato, wewe sio Mwadventista Msabato. Msabato anajivunia kazi ambayo Mungu amempatia. Kazi inamfundisha watu kuwa na nidhamu. Kazi inafundisha watu kuwa timu, wanafanya kazi kama timu. Baba, mama na watoto wanashirikiana, wanafanya kazi kama timu. Huo ndio Ukristo. Ukristo ni kufanya kazi. Kazi inakufanya uzalishe mali. Yaani unazalisha mali, unapanda miembe, unavuna maembe, unapanda migomba, unavuna ndizi, unazalisha, unaenda unawauzia watu wengine. Lakini ukishafanya kazi, jifunze kuwa mwaminifu. Jifunze kuwa mwaminifu. Uaminifu unahitajika. Uaminifu unahitajika kwa watu wa Mungu. Uaminifu kwa mambo madogo madogo. Ukitaka kuwa tajiri, lazima uwe mwaminifu kwa mambo madogo madogo. Siku moja nilipakia basi la Hudi. Nimefanya nao kazi sana nikiwa kwenye idara ya uchapishaji. Nimepakia maboksi mengi ya vitabu pale, nilikuwa ninatoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lile gari la Hudi nikawa nimekaa kiti kimoja na mojawapo ya wale wasimamizi wa yale magari ambao ni matajiri. Nikakuta anagombana na kondakta. Anagombana na kondakta. Namwambia, unagombana naye nini? Anasema sijaona shilingi 2000, sijui ameziweka wapi. Niambia, wewe kumi 2000. Anasema mchungaji, ngoja nikuambie, watu walio waaminifu kwa mambo madogo madogo ndio wanaokuwa waaminifu kwa mambo makubwa. Akaniambia piga mahesabu, kaa chini upige mahesabu. Akaniambia nina magari 100, halafu kila siku mtu aibe shilingi 2000 mbili. Kila siku magari 100 mara 2000, halafu mara 360 na ngapi na tano, nitakuwa nimepoteza magari mangapi? Watu walio waaminifu kwa mambo madogo madogo, Mungu anawaweka kwenye mambo makubwa. Hebu tusome Luka 16 Fungu la 10 tuone linasemaje.
Luka 16 aya 10, neno la Mungu linasema, aliye mwaminifu katika lililo dogo sana
Ndio, aliye mwaminifu katika senti ndogo ndogo
huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia,
anakuwa mwaminifu hata kwa yale yaliyo makubwa sana.
na aliye dhalimu katika lililo dogo
Akiwa dhalimu kwa yaliyo madogo
huwa dhalimu katika lililo kubwa pia.
anakuwa jambazi hata kwa lililo kubwa.
Basi
Ndivyo Biblia inavyosema. Hilo fungu linatosha. Nataka niwaambie rafiki zangu, tunakuwa masikini mara nyingi kwa sababu ya kuchezea pesa ndogo ndogo tulizo nazo. Pesa ndogo ndogo ni za muhimu. Chunguza kwa makini, pesa ndogo ndogo nyumbani kwako zinapotelea wapi? Mimi na mke wangu tulichunguza tukagundua, sisi tunapenda kula mchicha, nyanya, vitunguu na vitu vya namna hiyo. Tukasema hatutatoa pesa kwa vitunguu, hatutatoa pesa kwa mchicha, hatutatoa pesa kwa sababu sisi tunataka tutunze hizo hela ndogo ndogo. Epuka mazoea ya kununua tu vitu bila kufikiri. Je, hivi siwezi kuzalisha? Je, hivi siwezi kutengeneza? Je, hapa siwezi kuweka bustani? Je, hapa sisi tuna miaka zaidi ya 20 na kitu, yaani tukinunua mboga labda kama hatuna aina hiyo ya mboga, lakini tuna mboga kila siku kwa miaka. Tena Pasta Makunja anafahamu, tumekaa Same. Same hakuna mvua. Same wangekuwa ni Same hapa tulipo mvua inavyonyesha, watoto wangekaa huko nje wanangojea mvua iwanyeshee, kwa sababu mvua hazinyeshi mara nyingi. Lakini pale Same tumekaa miaka na miaka yote hiyo tumekuwa tuna mboga, tunachukua makopo, tunaweka, tunatengeneza mboga na tumefanya hivyo. Sisi sio watu wa kununua nunua kila kitu. Mke wako kila siku anaenda kununua mboga, watu wanajua yeye ana gauni la blue, kesho anakuja na gauni la blue, ana kanga zilizochanika, kila kitu, vitu vya kila siku, hakikisha kwamba unavipata wewe shambani kwako. Kuwa na akili. Mchicha, mboga za majani, Mkristo mwenye akili timamu atakuwa navyo nyumbani. Vingine huko mitaani hujui vinatengenezwa namna gani, tengeneza wewe mwenyewe. Epuka mazoea ya kutumia hela ndogo ndogo. Mtoto analia, unamnunulia bigijii. Bigijii ina vitamini gani? Mtoto analia, dakika 5 unamnunulia biskuti. Biskuti inamsaidia nini? Lazima ujiulize, hizo pesa ndogo ndogo unazozituma unampelekea nani? Jiulize. Jamani, ananunua pombe, anavuta sigara, anatembea moshi unatoka, hata hajiulizi kwamba hizo sigara zinampatia vitamini gani. Wale wenye akili timamu wataweka kumbukumbu ya pesa zao zote. Unaweza ukajua, je, ukiulizwa toa mahesabu na pesa yako ya mwaka mmoja uliopita, unaweza ukatoa hesabu. Kama huwezi, jiulize kwamba je, wewe ni wakili mwaminifu kwa Mungu wa mbinguni au vipi? Jitahidi kutengeneza bajeti. Wasiotengeneza bajeti hauwezi kuwa waaminifu kwenye zaka na sadaka. Na siku unapopata pesa usizitumie. Siku unapata mshahara usitumie mshahara, peleka nyumbani. Siku umefanya mauzo makubwa usitumie pesa siku hiyo, nenda nyumbani kakae na hizo pesa, fikiria namna ya kufanya, ndipo utakapokuwa mwaminifu kwa Mungu wa mbinguni. Kamwe usiseme maneno ya ovyo ovyo kwenye maisha yako na watoto wako. Usiseme mimi nitakufa, utakufa kweli. Usiseme mimi nitakufa, sema wakikwambia utakufa, waambie hafi mtu hapa. Wakikwambia utakufa, waambie hafi mtu hapa. Ewe mzee utakufa, waambie sifi. Ukisema maneno ya kufa kufa utakufa. Hebu tusome Mithali 18 fungu la 21 tuone Mithali inasema nini.
Methali 18 aya 21 inasema, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi,
Ndio. Yaani ulimi unaweza ukasema mauti ukafa au uzima ukabaki.
na wao waupendao watakula matunda yake.
Na wale wanaopenda kusema mambo ya kufa kufa watakula matunda yao. Hey. Tena mimi niwaambia, hata kama uko kwenye magrupu ya WhatsApp yana mambo ya kufa kufa, achana nayo. Nenda kwenye magrupu mazuri ambayo yatakutia moyo upate kusonga mbele. Kama usiseme mimi siwezi. Kuna maneno unakuta mama Ana mtoto, mtoto amechukua sahani, mtoto anatembea na sahani, anakwenda mbele, mama anamwambia acha, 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 wewe huwezi kubeba. Mtoto akili inaharibika. Akina mama wenye nidhamu, wenye akili timamu, mtoto akichukua sahani anamwambia he, ishike vizuri, tembea nayo, ishike vizuri, tembea nayo, ehe, tembea nayo, ehe, tembea nayo. Hayo mambo ya acha acha, huwezi huwezi, yamefanya watoto wetu wengi wamekuwa sio watoto wazuri katika maisha haya. Wape watoto maneno yenye nguvu. Usiseme mimi ni maskini, utakuwa maskini. Kuna mtoto mmoja tulimkuta njiani anapigwa mateke na mwenzake, pigwa mateke, pigwa mateke. Alisema sawa, nyinyi mnanipiga mateke kwa sababu nyinyi mna viatu, kwa sababu sisi ni maskini, sisi ni maskini, sisi ni maskini. Watu wengine wanaambia nenda kanunue viatu, piga mateke. Sisi ni maskini. Usimwambie mtoto wako kwamba wewe ni maskini. Mwambie sisi ni wana wa ufalme, watoto wa Mungu wa mbinguni, sisi ni matajiri, maana Mungu amesema atakuwa pamoja na sisi kila mahali tutakapokuwepo. Usiseme mimi ni maskini. Epuka maneno hafifu hafifu. Leo asubuhi niliongea na mtu mmoja ambaye alikuwa amekata tamaa. Ameniandikia, ameniambia kwamba mzigo nilio nao ni mgumu sana, ninaona nitakufa. Nikamsomea fungu ile ambalo ninalowasomea sasa hivi, Mithali 24 fungu la 10.
Neno la Mungu linasema, ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache.
Ndiyo, siku ya taabu ukizimia, siku ya taabu ukikosa mwelekeo, siku ya taabu ukimwasi Mungu, siku ya taabu ukienda kwa wachawi, siku ya taabu ukienda kwa mizimu, siku ya taabu ukizimia moyo, nguvu zako wewe ni chache sana. Siku ya taabu ni siku ya kumshika Mungu. Kama usiseme wameniloga, utalogeka. Sema hey, wameloga mtoto wangu, atalogwa. Maneno yanaumba. Usiseme, sema wataniloga, pia alogwi mtu hapa. Kuna majamaa yalikuja yakanitishia, yakaniambia wewe tutachoma nyumba yako. Nikamwambia nyumba yangu hamwezi kuchoma. Niambia na petroli, niambia na petroli hamwezi kuchoma. Wananiambia nini? Nikamwambia hamwezi. Walikuja kama 10 hivi, walikuwa tumepingana pingana nao kwenye mambo fulani ya mabaraza ya kanisa. Niambia tutakupiga, naambia nyie hamniwezi. Wako 10, naambia nyie hamniwezi. Wapiga ngumi mmoja na ikiwa imejaa Roho Mtakatifu mtakufa wote. Wakakaa pale wanataka kunitisha, na mimi nawaambia mimi sitishiki. Na nikiangalia wanaweza wakanipiga kweli. Lakini nataka nikuambie niliwasambaratisha, wakaondoka wakaenda zao. Kuwa na maneno yenye kukutia nguvu. Useme wataniloga. Wakisema wakiloga, nasema na mimi nataka watu watakaozunguka kwenye nyumba yangu watanilinda. Nataka hao watu walinzi wa bure ninawataka wazunguke kwenye nyumba. Unatishwa tishwa na mtu anakuambia nitakuloga, alafu wewe una Yesu, alafu unasema utalogwa wewe. Wewe utalogwa na nani? Unajua kwenye Biblia inasema kuna watu ambao tunawaita ni wapumbavu. Wapumbavu wana sifa yao. Wapumbavu ni hao viparakuku. Viparakuku hata ukivifanyia nini havibadiliki. Hebu tusome Mithali 27 fungu la 22. Uone, je, wewe ni kiparakuku au vipi?
Neno la Mungu linasema, hata ukimtwanga mpumbavu kwa mchi, kinuni pamoja na ngano, upumbavu wake hautamtoka.
Ndio. Kinuni. Yaani ukichukua mpumbavu, mama akachukua mahindi akaiweka kwenye kinu, akaanza kutwanga, tena anaimba. Sisi Wasambaa tuna nyimbo zetu tunazoimba wakati tunapofanya kazi za kutwanga. Kwangu naye mwana umunda, kwangu naye mwana umunda, kwangu mwenye naye mama shomo shomo, kwangu mwenye. Yaani unatwanga, lakini ukimweka mpumbavu kwenye hicho kinu utatwanga, utamaliza, mahindi yatakobolewa, ngano itakobolewa, mpumbavu atabaki vile vile. Mimi sitaki kuwa mpumbavu, nataka kuwa mtu wa Mungu wa mbinguni. Haleluya! Unajua ukiitwa mpumbavu unafananishwa na unajua Mwalimu Nyerere alisema hivi, Mpumbavu ni mtu wa hali mbaya zaidi. Mwalimu Nyerere alisema kuna tofauti kati ya mjinga na mpumbavu. Ni kwamba mjinga unaweza ukamweleza akabadilika akawa bora, lakini mpumbavu huwezi. Kwa hiyo Biblia ikisema mpumbavu ina maana ya maneno magumu zaidi kuliko hayo ambayo unayoyafikiria. Mpumbavu huwezi kumwambia kuna hatari, hata ukimwambia kuna hatari haioni. Mpumbavu akiona mwanamke hata na ukimwi anaenda analala naye. Mpumbavu hana akili, hata ukimwambia nini haelewi. Mpumbavu, yani mpumbavu, hata ukimwambia sigara anavuta tu, hata ukimwambia vipi haelewi kwamba inaua, haelewi. Hao ndio watu wa namna hiyo. Hata ukimtwanga mpumbavu kwenye mti kinuni pamoja na ngano, upumbavu wake utafanya nini? Hautamtoka. Kwa nini mpumbavu anafananishwa na mnyama mmoja anaitwa zero brain? Hebu sema zero brain. Hebu sema tena zero brain.
Zero brain.
Kuna mnyama mmoja anaitwa zero brain. Huyo mnyama ni nyumbu. Hebu sema nyumbu.
Nyumbu.
Wangapi wameshamuona nyumbu? Haya, huyo nyumbu ana akili mbovu sana, anasahau haraka. Nyumbu anasahau haraka mambo yaliyo muhimu mbele yake. Kwa mfano, nyumbu akiwa na kiu, anasikia hamu ya kunywa maji, anakwenda ziwani, anaona mamba yuko pale. Nyumbu bado atakazana anywe maji, na huyo mamba anaweza akamkamata, lakini nyumbu utamuona anahangaika, anataka kunywa maji, anaangalia, je, huyo mamba yuko hai? Anaangalia, je, huyo mamba yuko hai? Halafu baadaye kwa sababu ya kiu ya maji atasema potelea mbali, ninakwenda kunywa maji, na utakuta mamba atakuja atamkamata. Hayo ni mazero brain, ni maubongo sifuri hayo. Hata kama mwenzake analiwa pale mtoni, nyumbu anaangalia. Wasio na akili hata wanaangamia, wanakwenda wanaona mwenzake analiwa, ili mradi tu anywe maji. Nyumbu akikimbia, akikimbizwa na simba, ana mtoto. Nyumbu anasahau kwamba ana mtoto. Nyumbu anakimbia, anakimbia, anamwacha mtoto, lakini akifika njiani kule, nyumbu akiona majani mazuri mbele yake, nyumbu anaanza kupunguza mwendo. Simba linakuja huko, lakini nyumbu anaona majani mazuri, anaanza kuangalia majani mazuri, anakula majani, alafu simba likija linamkula, linammaliza. Nyumbu zero brain. Nyumbu, nataka nikuambie watu Waadventista wa Sabato wanaompenda Mungu lazima wajue wao sio nyumbu, wao ni zaidi. Nyumbu ni mpumbavu, anashindwa kuelewa jambo hata kama akielezwa. Nyumbu ni mpumbavu, hasikii hata lililo jema akiambiwa hawezi kulishika. Nyumbu ni sawasawa na mtu ambaye anajua kabisa anatakiwa kuishi maisha matakatifu, lakini kwa makusudi kabisa anaamua mimi sitaweza kuishi maisha matakatifu. Nyumbu hakumbuki maagano aliyofanya na Mungu wake. Leo tumebariki watoto, lakini kuna wazazi hapa ni manyumbu, wakitoka hapa hawatafanya lolote lile ambalo wameapa mbele za Mungu wa mbinguni. Nyumbu ana uwezo mdogo wa kukumbuka mambo matakatifu. Nyumbu anaitwa kuwa ni mpumbavu. Wangapi wanataka kuwa wapumbavu? Mimi sitaki kuwa mpumbavu. Natumia akili yangu yote kufanya yale ambayo Mungu wa mbinguni anataka. Nikijua nina hela ndogo, mimi sichezi na rasilimali zangu. Nikiwa nina hela ndogo, mimi najua sisi wachungaji tuna hela ndogo, hela zetu ni ndogo, tunaishi tu kwa kudra za Mwenyezi Mungu, lakini hela zetu hizo ndogo lazima nijue. Nikitoka nyumbani nikikuta redio zimewashwa, hakuna mtu anayesikiliza, ninashughulika na huyo aliyewasha redio. Nikikuta TV zimekaa, kuna watu ambao ni manyumbu, taa nzima, nyumba nzima ina vyumba 10, zote taa zimewashwa, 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 zimewashwa kila mahali, kila mahali, na wala sio security light, lakini zimewashwa, hakuna mtu, watu wako hapo. Nataka nikuambie, TANESCO inasoma kama kawaida, pesa zinatumika kama kawaida. Unachukua, unapika kwa gesi, Unapika kwa gesi, anaanza kupika kwa gesi, ndio anaenda kununua vitu sokoni. Jiko linaunguza vitu hapo, maji yanachemka, ndio anaanza kuweka mchele. Nataka niwaambie watu ambao wana akili watajua kutunza rasilimali zao. Maswali, ninawasha moto sasa hivi kwenye jiko la mkaa limejaa, halafu ninapika chakula kikombe hiki kimoja cha chai. Wewe una akili timamu? Kwa nini usinywe maji ya baridi ukaenda zako? Kwani ukinywa baridi utakufa? Lakini umeteketeza jiko zima, alafu unaondoka zako, alafu unajidai kwamba, alafu hata zaka huna, sadaka huna. Akili ikiwa ya nyumbu, hata kufikiria namna ya kuendelea huwezi kufikiria. Biblia inasema kwamba kuna viumbe vidogo ambavyo vina akili sana. Hivyo viumbe vidogo vinaitwa chungu. Hebu tusomee Mithali 30 tuone fungu la 24 na 25 linasema nini.
Mithali 30:24, 25. Kuna viumbe vinne duniani vilivyo vidogo, lakini vina akili nyingi sana.
Ndio viumbe vidogo vina akili nyingi sana,
Chungu ni watu wasio na nguvu, lakini hujiwekea chakula wakati wa hali.
hawana nguvu, hujiwekea chakula wakati wa hari.
Wimbali ni watu wadhaifu, lakini hujifanyia nyumba katika miamba.
Anajifanyia nyumba katika miamba. Unajua Mungu wa mbinguni ametupatia akili, ametufundisha. Sasa hivi pana kipindi kigumu cha corona katika ulimwengu. Wenzetu Uganda wamefungiwa, Kenya wamefungiwa, Rwanda wamefungiwa, na nchi nyingine wako kwenye tabu. Wewe unaweza usiweke akiba yoyote ile. Unafikiria kwamba tutakuwa sawa sawa tu siku zote. Nataka niwaambie, pepo zimeshikiliwa. Pepo zimeshikiliwa na Mungu wa mbinguni. Pepo zimeshikiliwa, haleluya.
Amina.
Zikifungwa, zikiachiliwa tu, unaweza ukasikia lockdown inakuja. Wewe utafanya nini? Epuka kucheza cheza bila kujitahadharisha kwa yale mambo yanayojia ulimwengu. Epuka kutupa chakula ovyo ovyo. Ukuta kina mama kwenye madasibini yao yamejaa chakula, yamejaa chakula, yamejaa chakula. Mchana usiku anawalisha watu nyumbani kwake mavyakula mazito mchana mzima. Asubuhi amempa mume wake chai ya rangi na kikombe kimoja cha nini, chai ya rangi na kandazi kamoja, anamwambia nenda kazini. Huyo mwanamke kweli akili zinamchaji vizuri hivyo? Mwanamume wako anaenda kazini, anaenda, unaona wapi gari linakwenda bila petroli? Mpe chakula, mpe ugali, mpe ugali ule wa kanda maalum, ugali wa mtama, mpe. Acha maugali yaliyokobolewa kobolewa yana matatizo kwa wanaume. Wapatie maugali mazuri yale ambayo yakobolewa yenye afya. Walishe chakula asubuhi akiondoka ale, mchana ale, jioni mpatie hata visivyo vya nguvu sana, kusudi asubuhi aweze kula ugali, aweze kwenda kufanya kazi. Acha kucheza cheza. Unajua Waadventista wa Sabato wengi unafikiri, nataka nikuambie, fanya mambo yatakayosababisha wewe kuwa mtu wa Mungu wa mbinguni. Epuka kununua vitu vya ovyo ovyo. Kuna kina mama hapa kwenye masanduku yamejaa nguo, yamejaa nguo, kwenye vyombo vimejaa nguo, vimejaa vyombo kila mahali. Ukiangalia hao wageni wanaowatafuta hawapo hata siku moja, hawaji tena. Hata hivyo vyombo anaviweka vya wageni, wageni wanakaa ndio mpaka waje. Mume wake anampa na maplastiki, wageni wakija vyombo. Huyo mwanamke kweli ni mwanamke huyo? Hey. Siku ya Sabato ndio wageni wakija anaweka vyombo. Siku wageni wakiwa hawapo anamwekea mataputapu hapo. Hapo akija anasema yeye hapana. Fanya mambo kwa akili. Fanya vitu ambavyo vinaleta uchumi mzuri katika nyumba yako. Epuka kununua mambo ya ovyo ovyo. Epuka kununua nguo zilizochakaa chakaa. Unaenda unanunua tu mtumba kwa sababu unajaza mamitumba hapo nyumbani, haina faida. Heri ukawa na nguo moja nzuri, nguo mbili nzuri, kuliko kuwa umejaza mavitenge, manguo mengi yasiyo na faida. Punguza kununua makanga, nunua vitenge vilivyo vizuri na imara. Nunua nguo saizi yako, acha kununua tu nguo mradi umependa. Nunua viatu visivyokubana.
Watu wanavaa maviatu, ukimwona anatembea mpaka unafikiria na matege, lakini viatu vimebana, bado anakazana navyo. Vya nini hivyo? Vitakusaidia nini? Wewe Mwadventista lazima uwe na akili, uwe na akili zenye akili. Kiti kikiwa kibovu, tengeneza. Ukiona kiti kimeegeshwa ukutani, usikalie. Ukiona kiti kiko ukutani, usifanye nini? Usikalie, kina matatizo. Kiatu kama kimechanika, kishone. Kwani wewe una akili? Wewe ni mpumbavu? Unatembea na viatu vimechanika. Kwani sindano inauzwa shilingi ngapi? Nenda kanunue, kajifunze kushona. Hey, mama anatembea huku nguo imechanika, huku nguo imechanika, anatembea anasema yeye Mwadventista Msabato. Mwadventista Msabato ana akili. Watu wanakujua wewe hapana, umedandia tu gari ambalo sio lako. Ufa kwenye nyumba ziba. Fua nguo zako vizuri. Acha wale kina mama anaipeleka nguo kwenye jiwe, alafu anasema utanita kukomesha. Papa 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 papa. Anafikiria ndo anafanya, siku mbili anaenda kununua nyingine. Fua taratibu kwenye kola huku, fua na nguo nyingine, kola isiharibike. Unaweza ukawa na nguo mbili lakini ukakaa nazo miaka na miaka. Kila unaenda unapambana, chika chaka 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 chaka. Ukitoka nguo zote, mashati yote ya wanaume, utaona mashati ya wanaume tai zinaomba dua. Ukiona tai zinaomba dua zinaelekea huko, unajua mke wake ni wa namna gani. Vitu vinavyoweza kuvunjika viwekwe vizuri. Kuna kina mama hapa kila siku wanavunja simu, kila siku anavunja simu, ananunua simu, anampatia mtoto, mtoto anavunja simu, anavunja simu, ananunua kila siku. Ukimuuliza tokea simu zimeanza mpaka leo wamenunua ngapi, utakuta wana mamekebe ya masimu hapo nyumbani. Fanya kuwa mwangalifu kwa mambo madogo madogo. Huwezi kwenda mbinguni ukiwa unacheza na mambo madogo madogo. Tengeneza baskeli yako isiyo kila saa kwacha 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 kwacha. Kila mtu ukipita unajua lipilipili kwacha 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 kwacha. Tengeneza. Ukienda mahali usikie kwacha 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 kwacha, hiyo haifai kabisa. Wewe sio Mwadventista Msabato. Nataka nikwambie, tulienda mimi na mke wangu kwenye nyumba moja. Wao kwenye nyumba siku moja akawepo nikiwa na simulia hicho kisa. Tumefika, ametukaribisha twende tukalale hapo. Sisi tukakubali, maana sisi tuna roho nzuri. Tukafanya nini? Tukakubali. Tukala chakula, akatuonyesha chumba. Kumbe chumba chenu ni hicho hapo. Tukaenda huko. Kwenda huko kwenye chumba huko, sisi tunajua tunavyolala wenyewe. Tulipoenda kwenye kitanda tumefika pap, kitanda kikaanguka, chaga zikaanguka zote hapo chini pa. Anakuja huko anasema laleni kwa ustaarabu. Kwa ustaarabu gani? Mimi na mke wangu tumeenda umetupa na chumba, unatuambia tulale kwa ustaarabu. Ustaarabu gani? Huo ustaarabu siuelewi, sijajifunza huo ustaarabu. Upuzi wake ulikuwa ni nini? Kwenye chaga hata ameshindwa kuweka karatasi huku na kuweka huku. Tukamwangalia tukamwambia wewe toka nje. Tukaenda tukaweka kitu huku, tukaweka huku, tukaenda tukakitesti, hakivunjiki. Tukaenda kutesti hatuanguki. Tukaendelea kulala. Jioni usiku ukaingia, mvua zikaanza kunyesha. Tumesahau, sogezeni kitanda, sogezeni kitanda, sogezeni kitanda. Ikawa usiku mzima ni sogeza kitanda, sogeza kitanda, sogeza kitanda. Tukiangalia pale, yale ni matone mawili ya kuziba tu na lami. Unaziba na lami pale, unaziba na lami, siku nzima tunasogeza kitanda. Alafu Mwadventista Msabato wa namna gani huyu? Unajua kwa nini nimefurahi? Nimewaambia. Na wakati nawaambia, na mimi najiambia kwamba Fue, wewe ukitaka kujenga kanisa lililo imara lazima uwe Mwadventista mwenye akili. Katika siku ya leo, katika kumaliza mikutano hii, tunamwomba Mungu atupatie akili, atupatie akili zenye akili. Katika maisha haya, ukiwa Mwadventista lazima ujue kufanya mambo mengi na kwa wakati. Nataka tusimame, nataka tufanye ombi la mwisho katika siku ya leo. Leo ndo tunamaliza makambi, kesho ni Sabato. Kesho ni wale wa Sabato wote, utaona uwanja umejaa mpaka huko. Na wala msiwapigie kelele, kwa sababu kesho ni siku yao. Ni siku yao, wiki nzima hawapo, lakini Sabato watafanya nini? Watakuja. Hawajui kwamba Sabato ni siku sita.
Na siku ya saba ndio unakuja. Nataka niwaambie, Mungu ametubariki na haya manyunyu yanaonyesha kwamba Mungu anataka nini katika maisha yetu. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru sana kwa neema yako tele katika makambi haya. Makambi haya yamekuwa ni ya pekee sana, na tumefurahia mibaraka ya mvua, mibaraka ya manyunyu, mibaraka ya Roho Mtakatifu, mibaraka ya kwamba wewe Bwana unaokoa, wewe unalinda. Asante, tunakushukuru kwa yote umetufanyia. Tunajua kuna wenzetu wanaomboleza kwa sababu ya msiba, na sisi makambi yote tunaomboleza pamoja nao. Tunaomba uwalinde, wapatie moyo wa uvumilivu katika kipindi hiki. Tunaomba ile familia ukaibariki, ukawasaidie, ukawajaze moyo ulio imara, kwa sababu hivi ni vipindi vya mwisho. Lakini sisi tuliokuja hapa tufundishwe kuzihesabu siku zetu, maana maisha yetu ni mafupi, maisha yetu yanapita kwa haraka. Tufanye kuwa Waadventista waaminifu, tufanye kuwa watu wanaokucha wewe, tufanye kuwa watu ambao watasimama, watatembea na wewe katika maisha haya. Tunaomba Mungu wa mbinguni, katika mikutano hii kuna waliokuja na magonjwa, tunaomba uwaponye. Waliokuja na magonjwa ya aina yoyote, magonjwa mengine wala hauwezi kutuambia, wala sisi hatuyajui, lakini kwenye mikutano hii wewe Mungu ambaye umeshafanya miujiza, umeshaponya magonjwa yetu, umeshafanya mambo makubwa na tukayaona, tunaomba nenda kwa mama yule, nenda kaponye kisukari, kaponye tatizo lolote lile, kaponye presha, kaponye yale matatizo yake yote, kusudi yule baba na mama waende nyumbani wakiwa na furaha. Nenda kaangalie watoto wetu, nenda kawabariki, nenda kawaangalie wasichana wetu wazuri, tupatie wasichana walio wazuri, tupatie wasichana mabikira, tupatie wasichana watakaotunza usichana wao, tupatie wavulana mabikira, tupatie familia zilizo na raha, tupatie amani na utulivu. Mwisho wa makambi haya tupatie watu wengi watakaoenda mbinguni, kwa sababu wewe Mungu utawabariki. Bariki viongozi wetu wa kanisa, programu nzuri walizoziandaa kwenye makambi haya. Makambi ni makambi mazuri ajabu. Endelea kuwabariki. Bariki wazee wa kanisa, watie nguvu katika changamoto hizi, waonyeshe kwamba wewe Mungu unajali. Bariki hali ya hewa, tupatie hali ya hewa, mvua zinyeshe kwa kiasi, lakini sisi tuendelee kutukuza wewe. Tuepushe na majanga. Nchi ina utisho wa janga la korona. Mungu wa mbinguni, Waadventista wa Sabato, tupatie akili ya kujua katika matatizo kama hayo, kusudi tujenge immune, tule vyakula vya namna gani, tusile ovyo ovyo kama hatuna akili. Sisi tuna akili, tule vyakula vitakavyotufanya tuwe imara. Hatutaki mtu afe bila sababu, kwa sababu wewe Mungu unataka kutumia kwa kazi mbalimbali. Na tuokoe, tulinde hata majanga yawe makubwa namna gani. Mungu wa mbinguni, nchi ya Tanzania imezoea kuomba, sisi tunaomba, tunakutegemea wewe, tunajua kwamba utatulinda. Umesema utatuvusha katikati ya bahari, utatuvusha hata kwenye jangwa, umesema utaleta mito katikati ya magonjwa haya mabaya na makali yanayotishia ulimwengu mzima. Mungu wetu, tunakulilia, tunakuomba, tunakusihi, uponye Tanzania, ponya nchi yetu ya Tanzania, ponya nchi yetu ya Tanzania, ponya nchi yetu ya Tanzania, maana wewe Mungu wa mbinguni una uwezo, lakini tupatie akili ya kuchukua tahadhari zote zile zinazotakiwa. Tunakushukuru sana Mungu wetu. Mwisho wa makambi haya iwe mianzo ya kuandaa makambi ya mwaka ujao, maana tunajua Mungu atatulinda. Tunakushukuru, tunakutukuza, tunaomba katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu, amen. Bwana awabariki.